Waswahili wanasema kisichoriziki hakiliki, na msemo huu ulitimia kwa msanii maarufu Nyagoman. Nyagomani alilima mchicha sana, alicheza mpira vya kutosha, alisoma na kufikia hatua nzuri shule, ila yote hayo haikuwa riziki yake. Nyagomani ye, popote ulipo, shikamoo kaka, nakupa heshima yako, maana unatuwakilisha vyema kabisa. Piga kifua mara tatu na ujikubali. Basi kila anayemshabikia Nyagomani apige kifua mara tatu, maana Nyagomani anaupiga mwingi sana. Karibu nikusimulie historia ya msanii maarufu kambini NYARUGUSU na baadhi ya miji ya Marekani, Alain Balebanga Mkumu aka Nyagoman. Mimi ni Fadhili K Max Ibrahim, hii ni Camp 24 Updates. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2000 kamili, sauti ya kwanza kabisa ya msanii Nyagomani ilisikika katika hospitali ya Red Cross. Hospitali hiyo zama hiyo iliyokuwa ikiitwa Croix Rouge. Sauti hiyo iliwafurahisha watu, walishangilia na kupiga vigelegele huku wakiimba nyimbo za kumpamba mzazi na Nyagoman. Nyagomani alizaliwa akaorodheshwa kwenye listi ya Bashimu manyumba ya Matembe na kuwa mtoto wa pili kutoka katika tumbo la mama yake. Kitakacho kufurahisha ni kwamba zama hizo hakuwepo Baba Kaila wala Beka. Ilikuwa ikipigwa ngoma ya asili ya Kibembe inayoitwa Mkonga. Alain Balebanga Mkumu ndiyo jina halali alilopewa na wazazi wake. Wazazi wake waliokuwa wakijulikana kama Alembe Abedi Mkumu na Mlonge Timoteo. Nyagomani alikuwa mpenzi wa soka sana, lakini alikuwa mkorofi sana. Ukorofi wake ulitokana na namna ambavyo wapinzani wake walikuwa. Mashuhuda wanasema alikuwa akicheza kwa kuvizia. Wapinzani wakifanya jambo alafu wakabisha, na yeye atarudishia kwa makusudi kabisa ili na yeye afanye ugalalizi. Kwa mfano, wakiwa wanacheza mechi kisha wenzie wakagusa mpira kwa mkono alafu wakakataa, basi na yeye atafanya vivyo hivyo. Ukija kwenye swala la kuimba, Nyagomani alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo bwana. Maana mashuhuda wanasema alikuwa na uwezo wa kuinakili nyimbo yoyote na akaiimba kwa ufasaha kabisa bila kukosea. Na hapa ndipo kipaji chake kilianza kujionyesha, maana baadhi ya watu walikuwa wanamfuata wakitaka waimbie nyimbo iliyotrendi miaka hiyo. Utajiuliza ni vipi alikuwa anasikia miziki. Zama hizo kulikuwa na redio zilizokuwa zikiitwa za kaseti, redio ambazo zilikuwa zinatumia mikanda ya waya. Basi baba yake alikuwa na redio hizo na alikuwa akipiga mziki mara nyingi nyumbani kwao. Basi ndio kitu ambacho kilimfanya awe ananakili hizo nyimbo sana. Zama hizo wazazi walipendelea kumuita Nganga. Hawakumuita Nganga kwa sababu alikuwa mzuri wa kukopi nyimbo, la hasha. Hilo jina la utani Nganga walimpa maana wajina wake alikuwa anaitwa Nganga kutokana na alikuwa akisakata boli sana. Nadhani umenielewa eh? Lingine usilolijua juu ya Nyagomani ni kwamba Nyagomani kalelewa na mama wa kambo. Hii ilisababishwa na mzee Alembe alipoondoka na kwenda nchini DRC kwa ajili ya kujitafutia kipato. Bimlonge aliendelea kuishi na wanawe wawili Beberu na kaka yake, akiwatafutia chakula ili mradi waendelee kuishi. Ila Waswahili siku zote husema kidole kimoja kamwe hakiwezi kuvunja chawa. Ndipo Bimlonge aliamua kumfata mumewe Kongo na kuachana na mambo ya ukimbizi. Bahati mbaya alipowasili Kongo aliambiwa mumewe ameoa. Basi Bimlonge na wanawe wawili Nyagomani na kaka yake walianza kuishi huko Bubembe kwa babu yao aliyewazalia baba yao. Baba Nyagomani alijua taarifa hizi kuwa watoto wake wapo Ubembe, akaja akawachukua akawapeleka Uvira, na ndio ukawa mwanzo wa Nyagomani na kaka yake kulelewa na mama wa kambo bwana. Unaambiwa miaka hiyo mzee Alembe alikuwa tayari amechimba adhabu vya kutosha, ndipo akaamua sasa rudi Tanzania. Akamchukua Beberu na kaka yake na mke wake akawaleta Tanzania, Dar es Salaam.
Kisha unaambiwa Nyagomani na kaka yake walianza kusoma katika shule ya Kifaransa ya zama hizo iliyokuwa ikiitwa Ecole de Francophone de Grand Lac. Walipofika level ya darasa la 4 mpaka la 5, shule hiyo ilifungwa kwa sababu ilikuwa haijasajiliwa kiserikali. Hapo mtandao wa Nyagomani na kaka yake kuendelea kuishi Dar es Salaam ukaanza kusuasua bwana. Baada ya shule hiyo kufungwa, Mzee Alembe hakupenda watoto wake waendelee kurandaranda mitaani bwana. Sasa akaamua kuwaleta kambini ili waendelee kusoma. Basi unaambiwa mnamo mwaka 2011 mpaka 2012 walikuja kambini tena ili waendeleze masomo. Zama hizo hawakuwa wakimbizi tena, lakini ilipofika mwaka 2014 katika sensa ya njala, kama unavyojua sensa ile ilikuwa ikimhesabu mtu yoyote aliyekuwa na kadi zama hizo iliyoungua na kupewa form original kuendelea kuwa mkimbizi tena. Kama sio sensa iliyofanyika mwaka 2014 zama hizo, sijui kama Nyagomani na kaka yake wangekuwa wapi kipindi hichi. Kama wangekuwa hapo Kongo wanavua samaki, au wangekuwa kwa baba yao Dar es Salaam saa hizi wana survive maisha, wanatembelea magari ya kifahari ya Mzee Alembe Mkumu. Basi unaambiwa Nyagomani na kaka yake waliendelea kusoma kambini, ila baadaye walijichanganya sana. Ndipo Nyagomani akajiingiza kwenye mziki na kaka yake akaingia kwenye mambo ya kanisa. Baba aliposikia wanawe hawasomi tena, aliacha kabisa kutoa pesa ya matumizi, maana ilikuwa ni halali yake kutoa pesa ya matumizi kila baada ya mwezi ili wanawe waendelee kujichiana kambini Nyarugusu. Basi Nyagomani akajiingiza kwenye mambo ya kulima mchicha kijiji cha NA huku akicheza mpira wa miguu. Nyagomani aliendelea na kazi yake hiyo ya kulima mchicha huku akifanya mazoezi ya mziki kila anapokuwa shamba. Basi siku ya siku Nyagomani alikutana na Sende pamoja na Matie Kaskile, hao wanaojiita saizi Angarula na KD Mnyama bwana. Muda huo walikuwa wakiimba kama kundi. Ndipo safari ya mziki ya Nyagomani ilipoanza, wakaja na nyimbo Bei Gani iliyowatoa bwana. Wakaimba nyimbo Bei Gani ambayo ilikuwa kama ina upepo wao. Nyimbo hiyo ikawatoa bwana. Siku zote wanakuambia nabii hana heshima kwao. Kutokana na hatua hiyo aliyoipiga Nyagomani, watu walikuwa wakimtupia vijembe na kumwambia aache kufanya mziki, arudi kucheza mpira, lakini Nyagomani hakujali nao. Nyagomani ndiye msanii pekee anayeogopa vidono au kuchanwa mwili, na hichi ndicho chanzo cha Nyagomani kuachana kabisa na mambo ya mpira, maana aliogopa kwenda kwa waganga, wa kienyeji, na aliamini akienda basi atapigwa vidono na kuchana mwili. Nikisema vidono ni mtu anachukua wembe kisha anakuchana, anachukua vidawadawa anakuweka. Sijasema hivi kwamba mimi ni mzoefu, hapana, nasema nilivyoelezewa, sije ukaniita mshirikina bwana. Nyagomani pia tunamworozesha katika listi ya wale watu wenye roho fupi. Sio roho fupi kama unavyoelewa, bali ni mtu mwenye kukasirika na kusamehe haraka. Nyagomani anakuambia ukimuuzi sana atajitenga na wewe ili kuepusha kelele. Nyagomani anampenda Diamond Platnumz sana. Diamond Platnumz ndiye msanii pekee anayefuatiliwa na Nyagomani. Basi ndio maana unaona kuna style kutoka Diamond Platnumz, Nyago naye anapita na style hiyo. Style ya nywele kama ulivyoona Nyagomani pia aliweka hivyo bwana. Nyagomani anakuambia mziki umemsaidia mambo mengi kiasi kwamba kama asingekuwa msanii asingepata kirahisi rahisi bwana. Kwanza ni kuoa wake wawili, Ray Kimodo na Shani Bebe Star, na amefanikiwa kupata watoto wawili wa kiume wote, mmoja anayefahamika kama Junior aliyezaliwa na Ray Kimodo na mwingine ni kama Wailongo ambaye amezaliwa kwa Bi Adija. Shani Bebe Star hajapata mtoto bwana. Mambo anayojivunia Nyagomani ni kwamba amekuwa balozi mzuri wa lugha ya Kibembe, kafanya mziki wa Kibembe kupendwa na wengi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Nimalize kwa kusema kwamba kama wakiteuliwa watu watatu wenye ushawishi mkubwa kambini, basi Nyagomani Lazima awe miongoni mwao. Basi nadhani umeweza kuelewa story ya msanii maarufu Nyagoman. Unaweza ukadrop comment yako ukisema tulete story ya msanii gani au tulete chimbuko gani au tukutengenezee story book ya watu gani na vitu gani kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Camp 24 Updates. Naitwa Fadhili K Max Ibrahim. Bye bye.